Tuna maeneo mengi na taarifa tu ilikuwa ya financial inclusion, tumeona namna gani wanawake bado tuko nyuma, ingawa sisi wanawake ndio ambao ukiangalia ndio asilimia kubwa ndio tunayoshajiisha jamii, tunashajiisha jamii kwenye masuala ya kielimu na kijamii. Kwa hivyo tuna mpango wetu wa kuona kupitia Benki Kuu ya Tanzania kuona tunawaengage zaidi jamii katika hii mifumo ya kifedha. Lakini la pili, tuna kama serikali inawa encourage au inawasisitiza hasa hususan taasisi zetu labda za kifedha za kibenki kuona wanaandaa products maalum kwa ajili ya wanawake. Kwa mfano kwenye masuala ya bima, kwenye masuala ya benki tunaona NMB wanazo hizo gender bond, lakini vile vile kwenye bima tunaona kuna gender insurance, queen insurance na vitu vingine kama hivyo. Tunataka sasa kuona ili kuwaingiza wanawake, kila taasisi ya kifedha kuangalia namna gani inaweka mikakati na inaweka products ambazo zita attract au zitakuwa zinawaserve wanawake katika soko hili la kifedha.
Sekta katika level za uongozi imekuwa na imeshikiliwa na wenzetu wanaume zaidi. Kwa mfano ukiangalia kwenye sekta, kwenye upande wa bima tuna makampuni takriban 33, lakini ukiangalia wanawake CEOs kwenye sekta hii ya bima ni wanawake wanne tu. Lakini pia ukiangalia kwenye upande wa mabenki takriban benki 44, lakini wanawake takriban watano tu ambao wameshikilia nafasi hizo za juu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni changamoto ambayo inahitaji kutatuliwa. Lakini haiwezi kutatuliwa kwa mara moja, lazima wanawake hao wajengewe uwezo wa kuweza kuwa kwenye hizo positions.